Smartdarasa ni mfumo unaomsaidia mwalimu kufundisha masomo ya sayansi kwa vitendo kidigitali. Na anaweza akapata mfumo huu ukiandika smartdarasa.com, hiyo inatosha kabisa. Na ukiingia ndani ya Smartdarasa uta login, hapa ndipo mtu unapoingiza email yako, na mtu ukishaingia unakutana na dashboard yako. Then after that ukiingia ndani utakutana na hii ndo homepage ama profile page ya mtu. Hizi ni kuchagua level. Then kuna feature ya 3D model. 3D model tunazitumia kwenye kuonyesha uhalisia wa vitu mbalimbali vinavyofundishwa darasani. Kwa mfano kwenye fizikia, mwalimu anaweza akafundisha kuhusu ameta kutokana labda na uhaba wa maabara ama kutokuwepo kwa vifaa kwa ukaribu, mwalimu anaweza akatumia Smartdarasa kuonyesha uhalisia wa vitu anavyofundisha darasani. Ukirudi nyuma hapa utaona kuna maelekezo, alafu mwalimu anaweza akatumia Smartdarasa kuelezea zaidi. Kwa mfano tunaweza tukashuka chini kwenye vifaa vingine kama spark counter, tunaweza tukaonyesha uhalisia wake. Vifaa kama hivi ni viadimu sana kupatikana kwenye mazingira yetu. Kwa mwalimu anaweza akatumia Smartdarasa kuonyesha uhalisia wa spark counter kidigitali. Kwa hiyo hivi ndivyo mwalimu anaweza kutumia Smartdarasa features za 3D model, sio tu fizikia, lakini ukirudi nyuma fizikia, kemia, biolojia, kemia ukija kwenye vitu kama crucible and lid, mwalimu anaweza kaonyesha uhalisia wake. Kwa hiyo hapa tuna deal na 3D ni kwa ajili ya uhalisia ndani ya 360. Kutoka hapo kuja kwenye jiografia, vitu kama physical geography vyote vinaonekana kwa urahisi zaidi kupitia Smartdarasa. Kwa hiyo mambo kama solar oven and the like, hivi vyote vinaonekana kwa uhalisia ndani ya Smartdarasa, inakuwa ni rahisi ya mwalimu kufundisha. Ukiachana na hilo, ndani ya Smartdarasa tuna experiment mbalimbali. Hii ni feature ya pili. Katika experiment hizi zinamsaidia mwalimu kufanya zile experiment ambazo angefanya maabara, anaweza kufanya kidigitali na wanafunzi wakaelewa. Kwa mfano, nitaenda kufanya experiment hii ya force. Nikienda ku start experiment hapa, hii experiment itaanza kulodi. Na ikilodi tutaweza ku aim ni ku measure force using a spring balance. Materials ni hizi hapo. Start experiment, mtu atawei hapo, ataona uzito. Fill the box with sand, ataona uzito wa pili, kuja kufanya naam. Hizo ni experiment za fizikia. Kuna experiment za kemia nazo ambazo zinapatikana kwenye platform yetu, na experiment mbalimbali za kemia. Na kama experiment ya kwanza hii tukienda kuifanya nayo itakuwa kama hivi. Aim to measure the volume of the liquid using different apparatus. Kwa hiyo hapa pour some colored water, tutaweka colored water. Naweka kwenye measuring cylinder, then tutasoma. Kwa hiyo ukishaweka kwenye burette utapima, then one will open the burette na kupima volume 2.
Kwa hii zote ambavyo vingefanyika maabara kutumia Smartdarasa. Kwa mwalimu inampa urahisi zaidi wa kufundisha darasani, hasa hasa akiwa na kompyuta, TV, pia ama anatumia projector. Ukiachana hapo, kuna features zetu za 2D simulations, na lengo la 2D simulations ni kuonyesha processes za vitu mbalimbali. Kwa mfano, mwalimu wa physics anaweza akatumia 2D simulations zetu kuonyesha tofauti kati ya nuclear fusion na nuclear fission. Kwa hiyo hii ni tunatoa kitu tunakiita pictorial explanation. Mwalimu wa biolojia pia anaweza akatumia hii kuonyesha processes za vitu mbalimbali kama kuoza kwa meno. Hizi zote zinapatikana kwenye vitabu kama picha mbalimbali, lakini sisi tunaonyesha ile process kwa kutumia teknolojia yetu ya 2D. Kwa pulp affected kuja kutengeneza abscess, ndivyo jinsi kuoza kwa meno kunavyotokea, mambo ya jinsi ya binadamu anavyopumua, vyote hivi kidigitali. Hata kwenye jiografia vitu kama lunar eclipse ni rahisi kuelezea kwa kutumia Smartdarasa. Kwa hapa ndiyo inaonyesha process nzima jinsi lunar eclipse inavyotokea. Inakuwa ni rahisi kwa kutumia 2D simulations. On top of that, kampuni ya Smartdarasa tunatengeneza video mbalimbali ambazo hizi ambazo tunazo sasa hivi zinaitwa Smart DIY. Kujiandaa kwa ajili ya kufundisha kwa vitendo darasani. Kwa kama ni topic ya capillarity, kwa kutumia vifaa ambavyo vipo na kwa kufuata hatua zilizopo kwenye video, mwalimu anaweza akatengeneza kibatari kirahisi ili aweze kufundisha topic ya capillarity darasani. Kwa hiyo inamsaidia mwalimu apunguze muda kwenye kufikiria materials gani ambazo atazihitaji kwenye kufundisha kwa vitendo akiwa darasani. On top of that, kwenye mwalimu kujiandaa, tuna kitu tunakiita Smart AI, ambapo huyu ni artificial intelligence kutoka Smartdarasa anayemsaidia mwalimu kujiandaa kwa vitendo kwenye topic mbalimbali za form 1 na form 2 kwa sasa, lakini tutaziongeza hizi mpaka form 4 na masomo tutafanya physics, chemistry, biology na geography. Kwa hiyo hapa mwalimu anaweza akaandika "I want to experiment on the topic of pressure." Akifanya hivyo, basi AI yetu itamletea experiment ya pressure ambayo anaweza akafanya kwa kutumia vifaa ambavyo vinapatikana kwa urahisi zaidi kwa mwalimu. Kisha mwalimu huyu akajiandaa kwa ajili ya topic hii anapoenda darasani kwa kutumia materials. Kwa hiyo hapa inatoa objective, inasema materials zinazohitajika na procedure ya kufanya. Kwa hii yote inaweza kumsaidia mwalimu kufundisha kwa urahisi. Alafu kwa kumalizia, tuna maswali yanayopatikana kwenye platform yetu. Maswali haya ni ya physics, chemistry, biology and geography, na tunaita sisi kwetu ni competence based questions. Kwa maswali haya mwalimu anaweza akatumia kwenye kupima uelewa wa ndani wa wanafunzi. Kwa mfano hata tukianza tuna topic ya introduction, laboratory practices, utaona ni maswali ambayo yana challenge mwanafunzi kufikiria nje ya maswali ya kawaida. Kwa hiyo kama hapa, what is laboratory mainly used for schools, commonly found items na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu akimaliza haya maswali anapata score yake mwisho wa siku. Kwa hii yote ni namna Smartdarasa inaweza kutumika na mwalimu kwa ajili ya kujiandaa, lakini pia katika kufundisha kwa undani zaidi masomo ya sayansi yakiwepo shuleni. Kwa hii ndiyo demo fupi ya Smartdarasa. Sasa tupo tukielekea katika mashule mbalimbali tukiweza kufanya installation kwenye mashule mbalimbali ndani ya Tanzania hii.